Ni aje mambo mwanafamilia wa Original East Media, hope upo vizuri kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu. Na obvious, kabla sijaenda mbele na kukumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa kupitia Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa hivi sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Saizi nimekuja kuzungumzia kauli ambayo ameitoa Soudy Brown kumhusu Mimi Mars, Marioo, Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Othman wako. Haya sasa, sio la kujificha tena penzi la Marioo pamoja na Mimi Mars. Juzi kwenye usiku wa tuzo Marioo alipata tuzo za msanii bora na wimbo bora mwaka, ikawa ni bonge moja la story kwa social media, lakini pia limeibua story za hapa na pale baada ya Mimi Mars kuonekana very close na Marioo akimpongeza kwa ushindi huo. Sasa Soudy Brown amekuwa moja kati ya watu ambao wameshare hiyo video unayoiona hapo ya Mimi Mars na Marioo wakiwa kwenye mahaba mazito baada ya ushindi wa tuzo, lakini pia akafunguka siri nzito sana kumhusu Diamond Platnumz na Mimi Mars. Ameweza kushare hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram kisha akaandika, Marioo anampa nini Mimi Mars ambacho Big hana? Sasa yeye Diamond Platnumz humuita Big, na kaendelea kwa kusema umbea huu za kunyapia pia ni kwamba pamoja na kwamba Big ana kwichikwichi na mtoto wa Kizanzibari, mtoto Onguri, unaambiwa macho yake yote yapo kwa peace kari ya Marioo, udenda unamtoka. Inasemekana eti Big amejaribu mara kadhaa kumshawishi bibi apigane ampige chini, lakini amekuwa akichezea kama mandonga. Lakini wakati huo huo penzi la bibi Mimi Mars na Marioo linazidi kukolea kila siku zinavyokwenda. Baada ya tuzo, angalia mambo yao na keki kwenye video juu. Sasa ameshare hivyo Marioo, I'm sorry, ameshare hivyo Soudy Brown akieleza kwamba Mimi Mars na Marioo mapenzi yamekolea na Diamond Platnumz huwa anamtaka Mimi Mars lakini hawezi kumpata. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Mimi Mars alionekana kuwa close na Diamond Platnumz na vitu vingi vikasemwa, lakini hatujui iliishia wapi. So Mimi Mars mwenyewe alifunguka na kudai sio mapenzi bali kuna kazi, na mpaka leo hatujawahi kuiona hiyo kazi. So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Unahisi alichokisema Soudy Brown kumhusu Mimi Mars na Diamond Platnumz ni kweli ama kulikuwa na kitu ambacho kilitokea? Cause walionekana kwenye pool wamoja na stori zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mimi Mars anatoka na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz alijaribu kutupa ndoano, akafunguka hadharani kabisa pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai huwa anampenda sana Mimi Mars, japo basi tu ehehe. Kauli yake ilitengeneza headline sana na ikapelekea stori nyingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ambazo in short zilisababisha mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo haukuweza kutosha hivi. Sasa saizi kauli ambayo ameitoa Soudy Brown imekuwa gumzo sana sana sana, watu wakizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimponda Diamond Platnumz kwa kudai kwamba ni jamaa ambaye mara zote ameshindwa kuridhika na mtu mmoja na mara zote ameishia kuwachezea wanawake. So wengine pia wamekwenda viral sana, wakaanza kumuhusia bibie Zuhura Othman wa Kopa, wakimwambia asipokuwa makini atapotea kwa Simba, kwa sababu Simba anaonekana kabisa dhahiri bado anataka kuendelea kuruka madebe na warembo tofauti tofauti, anataka kuendelea kurabata na warembo tofauti tofauti, na ndio maana pia ametajwa kumtaka Mimi Mars. Sasa sijui kama ni kweli yaliwahi kuwepo mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Mimi Mars, lakini pia ni kitu ambacho kiliwahi kutrendi sana Kikaibua stori za hapa na pale, lakini pia Mimi Mars alifunguka na kudai kwamba hakukuwa na chochote kile, bali kulikuwa na project ambayo alitakiwa kuifanya na Simba Diamond Platnumz na kwamba ingeweza kutoka anytime, lakini mpaka leo hiyo project haijawahi kutokea, na hapo ndipo utata umeongezeka na ukasababisha story, lakini pia maswali ya hapa na pale ambayo in short yameendelea kufanya gumzo, huku pia yakifanya vitu vizidi kuwa vingi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha fulani hivi. Sasa una maoni gani mpenzi mtizamaji kutokana na kauli ambayo ameitoa Soudy Brown ikimuhusu Simba kumtamani Mimi Mars na kumkoswa koswa hivi na mwisho wa siku kuishia kwa mtoto wa Kizanzibari Zuhura Osman wa Kopa? Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, alafu mie as usual mi sitochelewa kupita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo in short limekuwa gumzo, huku pia likifanya stori za hapa na pale kuendelea kuibuka na kushika hatamu kwa social media. Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie mtizamo wako, lakini pia nataka uniambie unahisi Mimi Mars na Marioo mapenzi sasa ndo yamefika kwenye hatua ambayo watakwenda step nyingine na sio kuishia kwenye kushow off mahusiano kama hivyo. Cause tunajua imekuwepo tetesi za wao kutoka kimapenzi kwa muda mrefu sana, lakini pia mara zote wamekuwa wakikanusha, yamekuwa ni mapenzi fulani ya siri, lakini saizi bana kikohozi, mapenzi kikohozi yamekuwa hayajifichi tena na imebidi waweke wazi sana. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Juma Lokole aliwahi kumwanika Marioo akidai kwamba amekuwa akipokea zawadi kutoka kwa Kerotimi kipande cha Marekani, na hiyo ilitokea baada ya Marioo kudai kwamba hana mpenzi wa kumleta mjini na kumtambulisha kwenye macho ya watu. Una yapi ya kufunguka kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Tafadhali ya drop hapo chini kwenye box la maoni, alafu mie as usual nitapita nisikie mtizamo wako, lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia mara zote, tafadhali endelea kufanya hivyo kwa sababu nafurahi sana. Subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa obvious ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa mimi sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe ambaye mara zote umekuwa ukipita hapa kutupa sapoti, zaidi ya neno kwa heri.